Na mradi wa magazeti masomoni maarufu NiE unazidi kuvutia shule nyingi mashinani. Shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Maasai katika kaunti ya Narok ikiwa miongoni mwa shule zinazonufaika na mradi huo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Cecilia Teka amefichua kuwa mradi huo umechangia pakubwa kuleta ufanisi masomoni. Wanafunzi kwa walimu pia hawakuachwa nyuma kutokana na ladha na utamu wa NiE, anavyokariri Titus Ominde.
Mradi wa kampuni ya Nation Media Group almaarufu NiE ambao unalenga wanafunzi mashinani unaendelea kupigiwa upato mashinani. Nitaka tu kujua ni manufaa gani ambayo wamekuwa wakinufaika nayo kutokana na mradi huu.
Mradi huu wa NiE it has been very helpful to us. It has helped students to read widely and also analyze. They are able to read and also get questions and analyze books and also KCSE. Also, they are informed. They have the latest news. It has also helped the journalism club because they always have, they updated in terms of news and they present that in the assembly most of the time.
Muhula huu nimeweza kutuzwa zawadi kwa kuinuka katika alama, na tena ndashiriki katika uandishi wa insha, maana unatusaidia katika shule yetu.
Wanatusaidia kwa kuweza kupata marudio za subject zote zote, na pia tumeweza pia kuweza kujua kukuza talanta kama mfano za spoti pia pale kwa section ya high school.
Nitajaribu mara nyingine tena nitaweza kuingia. Ninashukuru pia hao kwa kututembelea leo, kwa maana imekuwa ni funzo kwetu. Tumepata gazeti pia, tumebarikiwa kupatiwa ma t-shirt hapa hivi za mazungumzo, na nina matumaini makubwa kwamba hii itaja kutusaidia sisi siku moja.
Hii ni shule gani? Naam, mtazamaji, hii ni shule ya upili ya wasichana ya Maasai Girls katika kaunti ya Narok. Kwa niaba ya NTV Mashinani, mimi ni Titus Ominde.